Just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away.
Sasa huyu ndo anaenda hospital.
I want you for
Hey guys, mambo. Tumeanza kupaki vitu vya mtoto. Baby nesting video is here. Kama mnavyoona hapo nyuma kuna kabati lake. Kitanda kiko kwa wapi? Kiko kwa kule, bado hakijafungwa. Kwa hiyo kama mlivyoona hapo kuna nguo zilifuliwa zikaanikwa, nataka niende nikazianue. Baada ya hapo ni pasi. Kwa hiyo nitakuwa na kazi ya kuzipasi nguo. Karibuni sana katika hii channel. Ukipenda video hii tafadhali usisahau like, na by the way ipende tu kwa sababu kama mnavyonisikia ninavyoema. I'm doing my best. You also need to do your best. Like, share kama ni mgeni hapa, subscribe. Yeah, and welcome to the baby nesting video.
What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I wonder, what's that like? I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name. What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name.
Hey guys, this is another day. Siku nyingine kabisa tunaendelea kwenye kupanga. Nitaonyesheni jinsi nilivyopanga kabati, lakini kuna vitu vyake vingine hapa. Hivi hapa. Nilitakiwa nitoe kanga kitambo. Niliambiwa nitoe kanga nizifue. Nilikuwa nimechoka. Kwa hiyo nitatoa tu hizi nguo, kila kitu, alafu niendelee kupanga kwenye kabati. Okay. Kuna hizi nguo ambazo nilinunua kitambo. Hii hapa nilinunua kabla sijajua hata the gender of the baby. Na mashuka ya kitanda na vitu vyangu vingine vya hospitali. Yeah. Kuna hili sweta kama uliangalia umelionaga. Yeah, tupange sasa. Kuna nguo tena zingine ambazo zinafuliwa tena leo. Niliulizwa na my friend last time, umeshazinani leo kanga? Nikasema eh. Nothing. Kanga hizi hapa nataka niziroeke.
Hizo hapo. Huku ndo vitu nilikuwa navinunuaga mara ya kwanza. Huko vitu vingine vilifuliwa. Na nguo zingine ndo narudia. Nimechoka.
What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dancing? I wonder what's that like? I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name.
Guys, this is another day. Nijaribu kuweka godoro.
Thinking about him.
I'm thinking sijui niache hiyo na nilio hii kama itakuwa ina make noise sana. Position. Okay.
Like every day, don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name.
Okay guys, nataka nionyesheni vitu ambavyo nimefanikiwa kupanga vitu vyake tayari. Yaani nguo kama mnavyoona zilifuliwa, nimepiga pasi, nimezipanga, kila kitu chake nimeshapanga. Bado mimi baada ya hapa ndo nitapaki hospital bags zangu. So nataka nionyeshe nilivyopanga vitu vyake huko. Hapa kuna diapers. Nitakuja kuziweka vizuri kwa sababu kuna station naitengeneza pembeni ya kitanda ambayo kuna it's like kama diaper kadi ya, lakini ni ile tray yenyewe. Kwa hiyo nitawekea vitu ambavyo navihitaji, kwa hiyo pampers zitatolewa huku, but for now ziko hapa. And huyu hapa, huyu ndo anaenda hospital. Maana ndo number 1. Sikupata number 1, hizi zingine zote ni 2 2 2. Okay, so tukianza drawer ya kwanza. Hii drawer ya kwanza nimefanikiwa kuweka ni socks, kofia, zile bandama, kuna stockings, yeah. Ndio nimeweka kwenye hiyo drawer ya kwanza. Drawer ya pili ina suruali. Ina suruali zake zote pamoja na haya ni ma onesies ama makanyira mumu mengine ambayo hayakutosha kwenye hii drawer. Hii hapa ndo ina makanyira mumu yote kama mnavyoyaona, na nimejitahidi kuyapanga according to sizes, yani zinaanza zile ndogo ndogo mpaka makubwa. Kwa hiyo mtoto atakuwa anachukua, atakuwa anajua anaanzaje. Okay. And then heavy rompers ama zile kanyamu ambao ni nzito pamoja na hizi muslin cloth za kumfungia ambayo nitachukua pia hapa ya kuendea nayo hospital. Alafu kwenye hii drawer hapa kuna masweta. Masweta yake yote yako hapa. Hii drawer ya mwisho ya chini, hii drawer ya chini kama mnavyoiona, hii ina eti slipper.
Hii na yale ma sleeping bags yote, na nimeyapanga kama yani ndogo kwenda kubwa, mataulo pamoja na nilio mashuka, na hapa ni yale mablanketi mazito. Yes.
What's it like?
Kwenye hii partition hapa kuna hii basket ambayo nitakuja kupanga vizuri, vitu vingine vinaenda hospitali na ni vya kwangu. Nina hivi vyote hivi ni vya kwangu. Kuna wipes, hizi ni zile nguo na nilio za kuogeshea, and hapa zote hizi ni wipes. Hizi zote ni wipes. Alafu is blinking. Taishia somewhere hapa. Kuna hizi zote ni chupa ambazo natakiwa niende nikaziweke kwenye maji ya moto, mafuta, kuna pamoja na maziwa. And then kule chini kabisa hiyo ni basket yake ya nguo chafu ambayo sasa hivi nimeweka sabuni ya unga na toilet paper ambayo nitatoa. Kwa that's it. Hey guys, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umefika mpaka hapa, usisahau kulike kama umependa, usisahau kulike and yeah, please like kwa sababu nimechoka. Hii video imefanya sijui siku wiki nzima. So like, and I will see you in my next one, ambayo I think kutakuwa kuna hospital bag ambayo na mpango kuipanga ama kuweka vitu sasa hivi. So I'll see you in my next one. Kama kawaida, mimi na wewe tukutana tena wiki ijayo. Bye bye.